Tumekusanyika hapa leo kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Wakati wa siku kuu hii ya Jamhuri, tunatafakari kuhusu sio tu safari iliyotufikisha hapa tulipo, bali pia hatua tunazoendelea kupiga kama taifa lenye umoja na uhuru. Sikukuu hii ina umuhimu mkubwa katika mioyo ya Wakenya wote. Ni siku ambayo tunaadhimisha kujitolea kwa mababu zetu ambao kwa bidii na matumaini walituwezesha kupata uhuru kutoka kwa utawala wa kikoloni. Tunasherehekea kile ambacho siku hii inaashiria: uhuru, umoja na ustawi. Leo tunapofurahia moyo wa Jamhuri, hatuwezi kusahau mabadiliko yaliyoletwa na ugatuzi ambayo ndiyo msingi wa utawala wetu wa kidemokrasia. Ugatuzi umeleta sio tu serikali karibu na wananchi, bali umewapa raia usemi katika kaunti zote, ikiwemo kaunti hii ya Turkana, ili kushiriki katika kuunda mustakabali wao. Umuhimu wa ugatuzi unaonekana wazi katika mabadiliko mazuri tunayoshuhudia kila siku katika jamii zetu. Kupitia ushiriki wa wakazi katika utawala, watu sasa wana sauti katika maamuzi muhimu ambayo huathiri maisha yao moja kwa moja. Tunaposherehekea hatua zilizopigwa chini ya ugatuzi, pia tutambue majukumu yanayoambatana nayo. Juhudi zetu za pamoja zinazohitajika kuhakikisha matunda ya ugatuzi yanaendelea kufika kila kona ya Turkana bila kumwacha mtu yoyote nyuma. Kwa kuungana pamoja, tunaweza kujenga kaunti yenye ufanisi, upatanishi, inayosimama kama ushahidi wa nguvu ya umoja wetu kuendeleza msingi wa Jamhuri.